Kwalineka idime itukuji ibaha sijiboni jingi akada maisha gedu. Ngelo ihi chakali kisikiro ya bajako kufuma kucho chako cha kwela. Nalomba jendele jikaje kudiaga katika maisha gedu. Na kila umu uko aha agadi ya mzi uhu na kanisa ihi. Kuendelea kumbikia ngolo ya bunyoshi, ngolo yebie, na shika kusikira Bwana shikaje kumwaha. Nalomba aha kwa Yesu Kristo Bwana. Amen. Ndetse kidogo. Bwana Yesu kaso. Bwana kaso sena. Happy New Year. Kwa marina gapo kwa bashabagenyi na bangodo tumikirombongure. Zaidi ya wose na kile Yesu mikiro maisha gapo na nenda kumkunda umulungu angu akamcha akada maisha gapo na kuendelea kufunyira Mungu chapcha kwa kuneka itukuije dime endelea kusimama imbere yenu endelea kumuja agagake hiko andenye itukuije dime eri gendele kidiaga na gendele kikumbia ngolo kwa abaja bikike ngolo na abaja kwa katika maisha yao vendele kuhakika kiwango chimu na chimu. Bwana Yesu kaso. Sejikoni la vendele likikaya na theme mzee ya 2026 unmerited favor. Mwaka usirie dekoge ni kuongezea mwaka kuzidishiwa sana sana ama sikuwa nikoge huo. Na kama mko mwazidishwa sana sana mlikuwa hapo na kile na manya mwaka usirie kwa kongera kile bonyeka wose na hii kindu pia kasia inabidi zoezi zima. Bwana Yesu kaso. Lakini nikuwa kwamba Mulungu nakaendelea kubadia kama la na ithi mdabadila kuingia kila mwaka ni kwamba Mulungu ndio kusigana na Mulungu cha kuleka ndo angila lakini cha kubadia mkono ni kuendelea kaya na kuona kwamba agaka kwa kuiamini kufuma ngoloni kwako kwamba kai kibonyeka na loli kibonyeka. Bwana Yesu kaso. Kwa bata mwacha kuchelewa ni kwamba ishomo sherekoge shomwa agadi ya chuo cha ni mabonyo gabadumi myango wa 22, kuzoea mstari wa kadadu hata kutua ubuja wa 16 na nchashoma kwa shobori eri kwa basha sikoge vendele kuna kile na dene kaya chilungweri. Bwana Yesu kaso. Mabonyo gabadumi myango wa 22 mstari wa kadadu kutua ubuja wa 16. Inine Myahudi nevailwa Tarasio mzi wa Kikilia ilanelelwa uhumuzi goni ufundishwa ni Gamalieli karakara na sharia beki aba ikurie na ndigi ngafunga ndigi lololi na mazara Mulungu saishikoni nyombose muko idime. Nere bikorengege na ndigi hata kuibwaga bandu verekoge vikinuga ichia ihi ngafunga na kubingira jela vomi na bakabori. Mkohani mba na bandu na mwandu wa vagosi ni bashahidi abo bone verenekege barua nigende naro kwa Bayahudi ba mzeru nani ngadamba hata Dameski nikawada na kuvifunga abo verekoge aho nabo bene ni virede Yerusalemu vipate kutirirwa. Nao ihi nerekoge nikigamba na kuligisa kuvika Dameski sadi meghadi shwa mwengere mba kufuma mlunguni ukangalangala chiarose kwapo. Ngagwa andonyi ngasikira wakalukinizera Sauli Sauli kwaki kunikorongara. Nani ngatumbulia oho nani Bwana ukantumbulia ili na Yesu wa Nazareti uhu kwa bya mkoronga. Aba bandu nderere patanyaga babonie mwengere ela ndebere sikirege ulolo akalo rekoge lukigora nani andwangi. Niko ngagamba nibonya bada Bwana, Bwana ukanizera ukakuingia Dameski ucha gorelwa ago kufundishaga kubonya. Nerekoge na kwa meso ni uja mwengere nani ngadolwa nikabadilwa mkono nibasha nerekoge nikiavika Dameski. Korekoge na mdumu aho vangwa Anania mubui Mulungu kwa kunuga sharia uko na sare iboye kwa Wayahudi bose verekoge aja. Ukanichea na ukanikaia kimusi kabwina ukanzera. Mwandu Saulo uonie gelo ichi cheni ngavusirwa na kubona kwapo ngamzigana. Na ukagamba Mulungu aweke aba wakusague kumanya lukundo lwake umbone uja mhachi na kusikira lwaka kufuma mumunyi kwake. Angu kucheka ya mshahidi wake kwa bandu bose ayamaza kuribonie na kutusikira. Idana kwa bezeraki vuka kubatizo kuogoshoka mwarako ujimangie irina yake. Bwana Yesu kasi. Chongo achedime ni kwamba tu ni neema ya Mungu ambayo inaweza kuzidi zaidi unmerited favor ni chinda bendera na icheni.
Na ni kwamba leo ikiwa pia ni siku katika Kianglikana tunasherehekea kwamba the conversion of the Apostle Paul, ama kubadilika na kufunukiwa kwa mtumishi Paulo, ambapo sasa katika siku ya leo ni kwamba kuendelea kuendekeza katika upendeleo wa ajabu ama upendeleo maalum katika maisha yetu. Bwana Yesu kaso. Yaani neema kwa kidavidangira ni ibanga bada ni neema kwa Kitaita tunahitaji mvono wa Mulungu wa mashiniko. Bwana Yesu kaso, ambapo sasa ndio tunasema unmerited favor. Bwana Yesu kaso. Na nikuka ya kwamba nikabona umru wangwa Paulo kitambo kabla sebangolo mudo batizo mudo bangwa Saulo nakata kabangwa Paulo. Bwana Yesu kaso. Na kwamba umndu uhu okoga ni Mfarisayo na okoge Jerusalem, lakini akamatini kumanya kama sendele nimanye umndu bangwa Paulo okoge na umndu okoge Paulo ni kwamba odeka ni mndu ovalo tasi ambapo kwa kitana abangani Taki, ambapo nikokoni ukokishi na familia yake na kwa ukoo ama kichuku cha Benjamin. Bwana Yesu kaso. Omndu uhu okoge ni Mwibrania na okoge kileda Kiibrania, lakini okoge pia ni Mrumi kwa kuvala. Bwana Yesu kaso. Ambapo okoge ni mundu ushome sana, okoge Mfarisayo, okoge ushome sana na ushome Jerusalem, na ukakaia kwamba ni mundu okoge kia Kiebrania uchizesa nani dini ya Kiebrania. Bwana Yesu kaso. Na umndu katika mafundisho yake ama masomo yake kazi yobonya oneka ni mundu opoisa hema, na ni kwamba okoge ikimte irohe mara kwa kimtese upate mapato gendele kuendeleza dini kwa watu kuzima kuzima. Bwana Yesu kaso. Na ni kwamba mndu uhu pia ukoge ni mndu zamie, manake oneka kibwaga ba Kristo ababiko kutoka dini omono kwa Kristo, lakini ndodo nuga sheria na masharti ya ajo valo omono deka kitofauti, manake no mono la barua ebwaga bantu hata kutirira bantu na kutirira na kubonya malago mababa akiselo poya Mungu. Bwana Yesu kaso. Na ni kwamba omoni baada ya huo ocheka ukibadilishwa na ukafa meso na undafa meso, ni kwamba ocheka kibone bonyero kuonekana Mulungu na ukaenda ukadumu ukaenda andu na ukafunikilwa mandu mazima, na kwamba ukachakubia mugoro ilago na kujeneza andu kose. Bwana Yesu kaso. Chicheo chake na ngelo nyingi oresafiri katika kuendeleza injili katika andu kose. Bwana Yesu kaso. Na ni kwamba baada ya huo omoni pia orebwageloge kwa kusulubishwa ama kwa ebanga execution mtu wa Roma baada ya malagose. Bwana Yesu kaso. Awondo ni historia ya umdu bangwa Paulo kabla sende kwa Bwana Yesu kaso. Inde kwa Yesu sakemka chia yo fundishwa chia wala moiwa mboa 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 wala ya bakachu kuonana kuonana lichapoilwa poilwa ngolo redu richaeleshwa kisha cha kwake Yesu sena Yesu sena wamrihanya. Bwana Yesu kaso. Nindamanya umndo kwa Paulo kwa ni mundu wainaki ama kwa ni mundu wabada, ni kwamba katika maisha yake deko na malago akasha katika maisha kabisa ndima dugie na kuona kwamba gidima gimtesie na malago awoni hanandaro jaimbiri jikikae ni kwamba licha ya mundu wangu Paulo orekoge ni mndu bwagi bandu, lakini kati ya abo bose ni kwamba aho malago ndegeshekere Mulungu kumneka na kubadilisha na kumvunja mndu poye na pale kuendeleza injili ya Mungu. Bwana Yesu kaso. Kwa maana ukoge mndu zamie lakini ochebadilishwa na ukabadilika. Bwana Yesu kaso. Na shakabi ni kwamba licha ya matiriro upatile shida sana na katika maisha yake ukakorongwa sana, ukatirirwa mbi wake ukakana kuvagwa sana, lakini ndore fege ngolo warendelege na kuendeleza la Mulungu na imani rumirio jake jeredege kwa kumanga kwa bandu wazima katika maisha. Hata maisha yake kabisa dimi kwamba licha yake kwa baidia Mulungu uko na sababu kwa baidia ago na kushasima ago na kushaka kibiri. Bwana Yesu kaso. Jakadadu ni kwamba okuoge ukijitambulisha ande ya Kristo na sio kwa dini yake ama kwa aha wabafuma. Bwana Yesu kaso. Ni kwamba ukikaa ni Myahudi na ukufundishwa kwa Mfarisayo, lakini mabonyo yake na ni kwamba ndegere mshekeri yake Ukaiye kuya Mkristo, maana uone kanipinga Kristo na ni kwamba ulikuwa na malako kuria lololi, lakini irumuro chake chebonya ukabadilishwa. Bwana Yesu kaso. Jakana ni kwamba maisha ajage ukogekishi, ni kwamba lisha ukoge kubonya ukeneza injili kwa bandu ichai na ichai, lakini omanyire kwamba uko na familia ehisha na suti ulole magome upate magome gimtesie pia kubonya kazi ya Mulungu. Bwana Yesu kaso. Licheka yako wangu wake kubonya injili na kutumikia Mulungu ndore ndivye kwamba omone pia sometimes wahitaji ulole magome gimtesie mtu ana manake sikuwa nisidawara kama pesa sidawara kwamba ndiko na mchungaji ana wara kesho ndiko na nabenda na mkutano voi ndo moka imbeno wara hai nenda mkutano voi, lakini igare sena mahuda amosena tikiti ufika voilo ndo vika. Sasa pia umeona mtumishi Paulo ni kwamba kumanya kwamba hata kama ngera nabonya kazi ya Mulungu, lakini nahitaji mafungu gentesia kwenda aha na aha. Bwana Yesu kaso. Nikwenda aona kwamba akaona katika maisha yetu ni kwamba licha ya kumtumikia Mungu na kufanya kazi zake, pia inahitajika tutafute zile inatufaa tufanye kama sisi ili tufike mahali tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba shaka sana ni kwamba fikra zetu zipate kubadilika. Bwana Yesu kaso. Ni kwamba licha ya Paulo kwamba ukoge na malawi getirira bantu na kubonya hata bantu bazima vibwao kwa mundu waendelea kubonya malaga Mulungu, ni kwamba makindo aho katika maisha kama zile ni kwamba mafikira genu gende kibadilike nisike kaya nikirika msidaishi kitambo daishi mundu kitambo, lakini mafikira pia hoja kibadilike. Bwana Yesu kaso. Jakarandadu ni kwamba kukua kwenye kuelekeza watu kwenye jamii, ni kwamba kuendelea kuwada bambenye mkono wazima na kuzera kwamba omoni licha ya Paulo kukaya ni mundu ukakubonya nje ndoko kubonya kazi weka, maana ni kwenzera bei ukoge kama deka kupesa hema iro hema ndo kupesa weka, lazima uko na baro na bantu babo ukaenda kubonya injili icha ina icha ukawe upata magome hapo mtese kusafiri icha ina icha. Bwana Yesu kaso. Kwa bwana mundu sasa bonya kazi weka, lakini odo bonya kazi na bantu bazima. Bwana Yesu kaso. Na katika maisha kama zile gaidi ni kwamba pia endelee kuwadana mkono na kuendelea kukuza bambeni ili endelee kukaia na kuvika kiwango cha kufikia. Bwana Yesu kaso. Na katika malango yake ni kumenta bazima kwamba kazi la Mulungu ndere sama ndere zama wala ndere chakaya ana kilango jingi yemokerekea je shekeri abantu bazima msekevika akufikie. Bwana Yesu kaso. Sasa aho ni kwa mara watu katika historia ya Paulo ubudi muone kwamba kwa maisha kama zile gaidi mengi sasa kurudia kwa mfano huu. Baada ya deko na mafundisho na bajifundisha kwa historia hii ya mdumiki Paulo. Bwana Yesu kaso. Na zaidi ni kwamba kukia ama mvono kwa Mulungu wadakani salvation is by grace and not by religious. Bwana Yesu kaso. Ni mvono wa Mulungu kupata kukia ama irumirio ya Mulungu ni mvono, ndio maana kwa wakati kuko. Bwana Yesu kaso. Na kwamba licha ya mundu kamtuzamie, lakini ni mvono ulipata mvono wa Mulungu kubadilika na kuhaluka na kuendelea kuwada na kuendelea kufundisha la Mulungu katika maisha yake. Bwana Yesu kaso. Na ni kwamba Jakavi fundisho la fundisha kwa kindo cha Paulo hii ni kwamba God separated Paul, ni kwamba Mulungu licha ya Paulo kukaya mtuzami na kubadilishwa, edeka kwamba omoni orekwage ukienda na ashoko ukienda Damascus, na ni kwamba ukifuma nyumbani kwako maana putu na bafuma aha na nabe na fulani na nkai na nabe na hui ndo maana kwamba chienyi ila goshikisha kutoka ambacho badilisha maisha yake na ubadilike sejuko na kubadilike putu. Bwana Yesu kaso. Na kwamba alipokuwa akitoka na kuelekea mahali hapo hakufikiria kwamba kutakuwa na kikwazo chochote ambacho kitakuwa nyumbani. Kafuma aha na kwenda kwa fumanya aha na baada sokoni na baada nunua mboga na nuwi na kufika katikati aha kwa pana mkongo na lazima ukunika na winjo hospitali na kunika na kumtesi. Iyo safari yako yenda sokoni ngereka ngolo yako ngereka tofauti ila mpaka kusimama kumtesie uende kwanza na kuchebonya kwa Bwana Yesu kaso. Kwa sababu ukifuma nyumbani kwa maana kikiro chingi ama kilango chingi chikuzuia akufika aje kufike. Bwana Yesu kaso. Na katika safari ya Paulo ni kwamba hakutarajia kungekuwa na kipingamizi chochote njiani, lakini ni kwamba kipingamizi hicho kilikuwa cha kubadilisha maisha yake na apate kubadilika na kuwa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe katika maisha yako kenye unapitia sasa, katika jamii yako, katika familia yako, katika maisha yako, ni kwamba usione kwamba labda Mungu amekuacha ama labda kuna jambo linakutokea kwamba uone nilikuwa nataka nifike mahali fulani, lakini hivi vizuizi vimenifanya Hata kufikia sasa sijafika na sijalenga mahali nilikuwa naenda. Ni kwamba jipe moyo, ni kwamba siku moja Mungu anajua tamanio la tarajio la moyo wako na atakufikisha mahali unapotarajia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hata kama unasikia vibaya, mwili wako unajihisi vibaya, usifikiri kwamba Mungu hajui. Mungu anajua, lakini endelea kuomba na kutumainia Mungu kwamba siku moja utafika na kutimiza lengo lako lile unahitaji katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. La tatu ni kwamba unyenyekevu kupita kuonekana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi huyu Paulo ni kwamba baada ya kuwa anaelekea mahali pale alipo pofushwa macho, ni kwamba unajua kwamba mwanzo alikuwa ni mtu wa kiburi, akijua kwamba sitaweza kusaidia wala sihitaji msaada wa watu wengine, hata wana wadhulumu, ni kwamba hawataweza nisaidia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipopofuka ndio alipojua kwamba kweli una muhimu wa kuhitaji wengine, wale wale wanaotesa ndio hao watakuwa wanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika mwangaza huo watu wengine walikuwa nao waliona mwangaza huo, lakini yale maneno alikuwa akiambiwa hayo yalikuwa ni yake peke yake, ndio alikuwa anaambiwa na alifuata mwelekeo huo. Bwana Yesu asifiwe. Na alijishusha, hakuweza kupingana na Mungu ama kusema kwa nini unataka nifanye hili na mimi nilikuwa nataka niende nifanye lile. Mungu mtumishi Paulo kwamba alijinyenyekeza na kushuka chini na kufuata yale maagizo. Alikuwa anaenda direction nyingine akaambiwa lakini utaenda mahali fulani. Hakubishana na Mungu, lakini alibadilisha mwendo na mahali na akaenda mahali alikuwa anataka aelekezwe ili apate kupata uponyaji wake na neema yake na katika maisha yake ili apate kubadilika na atende yale ya Mungu alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba tunaona kwamba huo ni umuhimu wa kutii, na kwamba licha ya kuwa na hayo yote alitii na akaenda mahali alikuwa anataka kwenda bila kusukumwa wala kushurutishwa, na wale walikuwa nao ndio walimsaidia amfikishe mahali alikuwa anataka kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unawacha nyuma, siku moja pia utawahitaji. Usione labda umekusaidia sasa, kuna itafikia wakati utaweza kumbuka wale walikuwa wamekusaidia kufikisha mahali, usiwaache nyuma ama kuwaacha ama kuwatenga. Ni kwamba siku moja pia unaweza kuhitaji hao watu uliowatelekeza ama ulioweka kando, watakuja kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tena kabona mwana mbengera school fees nako kuna wezo mtesie ndio kumanya etukujimbu mono mwana kwa mwiri no mono cha kutesia atangera katika hosia no mwana atangera kuchaka madukenyi ukuwe fulani, lakini koronga na kutireta koniji ni kwamba maisha baadaye maisha yako kahosia unata haji mwana mondo mkoronga na kabisa matesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujue kwamba tushike mkono wale ambao tunapotembea, tunapoelekea mahali, wala tunasaidia kushika mkono tuvuke ng'ambo ile nyingine, tusiwasahau. Tunajua kwamba siku moja pia utawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alimhitaji hao wengine, wakamshikilia mkono, maana alikuwa haoni, wakamfikisha mahali kwa. Lakini kama wangefikiria kwamba waone huyu mtu ni mtu mwenye roho mbaya, anaua watu na afanye yale Mungu atakayetengeneza, wangemwacha naye afariki. Lakini pia wao walipata moyo kwamba wakaweza kumsaidia na akafika mahali kwa Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni kwamba batizo ni tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 16 inasema kwamba idana kwa wesera ki vuka kubatizo wowoshwa mwarako kujiwadiri na Bwana Yesu kaso. Kwamba alipobatizwa ni kwamba alioshwa dhambi zake zote na kwamba akashikilia jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Licha kuwa na yale mabaya, alioshwa na kusafishwa na akaelekea na kufanya yale Mungu alikuwa anataka. Hata wale walikuwa wanamjua hapo mwanzo walishangaa sana kama ni yule yule mtu alikuwa mbaya ndio huyo huyo mtu anakuja kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba la saba ni kwamba katika funzo ni kwamba mwito katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitwa katika huduma na unapobadilika katika unapoitwa na Mungu katika huduma yake, ni kwamba si kwa mapenzi yako kucheza, lakini kwa ajili ya wale wengine wanahitaji hiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba unapobadilika ni kwamba katika historia yako na maisha yako ni kwamba iwe funzo, ama watu wanapokuona ni kwamba hata wakiona wakisema kwamba huyu ni yule yule alikuwa vile alikuwa zamani, ni mtu mbaya, waone kwamba kweli wewe umebadilika na wafuate mwito, mwongozo wako na mwelekeo wako katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yawe mazuri na yaendelee kumpendeza Mungu, hata kama ulikuwa na mabaya hapo mbeleni. Ni kwamba nilikuwa nasema hata asubuhi nilikuwa nasema kwamba huenda kaambiwa huyu fulani na fulani mwamwichi putu umndu mbongero na bunge wala mtarongere kilafu wazo kuche kanseni umndu wabacha kila ituku ndoso lake kanseni wabacha malombe yenye wamanya kazira ikanisa ukudabeke kora haji umndu mlevi wacha manyake kanseni haya kwa mwana woru wazo karasimilwa Haya, wafungua biashara kwa baki kuora gaboru hai mtu mlevi wacha hakika nsi. Unabaki kuora gaboru ni mtu mlevi. Wabadila kurasibu, wabadila kusoda, wabadila kusoda. Okuda baki anya shakile kwa kujudge ama kuora mtu ni mlevi wabaki kanse unaenda kiwango kizima kizima. Okuda baki kanya. Sasa ni kwamba wakati unapobadilika ni kwamba mwenzako anabadilika, ni kwamba mnataka kutiana moyo, ni kwamba usione mwenzako kwamba labda alikuwa hivi na hivi. Kitu kingine nilikuwa nasema ni kwamba historia ya mtu ya maisha ya sasa, unaposikia hai fulani alikuwa na hivi, lakini labda wewe ushaimfuata ukamuuliza, je, nasikia hivi na hivi, upande wake anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Usishike mambo ya upande mmoja ukakosa kushika mambo ya upande mwingine, huenda akakupotosha na ukaingia kwenye dhambi na Mungu mwenyewe hatafurahia na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tu watu wa kupendana, watu wa kunyenyekea na watu wa kubadilishwa maisha ya wengine. Mtu anapokuona wewe na anapoona ushuhuda wako ni kwamba atike moyo na aende katika maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa kuvunjana moyo, lakini watu wa kutiana moyo. Unaposimama hata mbele ya watu usema kweli huyu mtu amebadilika na huyu mtu kweli ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mulungu udanitesia na udaneka ndingi usekeka na shogoshogo ingi ama kuhambilwa kungi Mulungu ndole mwanila kuhingi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu yote ni kwamba tumpe Bwana na Mungu ataweza kutusaidia na kutuinua katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu nampa.
Yote nampa
Oh, ujana wangu wote nampa Bwana,
maisha yangu yote nampa.
Oh, na kazi zangu zote nampa Bwana,
Maisha yangu yote nampa.
Oh, wampa nani, wampa nani,
Maisha yangu yote nampa.
Oh, maisha yangu yote nampa Bwana,
Maisha yangu yote nampa.
Tuweze kumbembeleza Mungu ili Mungu aweze kutusaidia katika yale maisha tunaisha siku za leo, ni kwamba tuwe kubadilika. Tumeona mtumishi Paulo vile alivyokuwa na vile alivyobadilishwa na Mungu. Katika maisha yetu tunaishi ni kwamba Mungu atubadilishe na tuwezeshe kufika mahali mapema. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke, niongezeke Yesu, niongezeke sana. Nguwe.
Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa nafasi maneno na kutukirimia. Endelea Bwana kubadilisha mioyo yetu na mawazo yetu. Licha ya mengi tumeweza kuyafanya kinyume na mapenzi yako, lakini Bwana huruma zako ni nyingi. Asante Bwana ulivyomtoa Paulo katika hali ya kuwa muuaji na kutesa kanisa. Bwana ukambadilisha kuwa chombo kipya cha kunena habari zako, kuinua mioyo ya wengine, kutia moyo kanisa lako enzi hizo. Na sasa Bwana mpaka injili ikatufikia hivi leo Bwana, ni kwa sababu ulimteua Paulo aweze kuwa mtumishi wako kutuhudumia, ili Bwana nasi tuweze kubarikiwa na kupata uzima, tena uzima ulio tele. Asante Bwana kwa mtumishi wako, mbariki, muinue kiwango kingine, na Bwana tukakuone wewe Bwana.